Mara ya mwisho ulizungumzia kuhusiana na Dr. Eliona Kimaro na kwenye moja ya media hivi, na kama tunavyofahamu Dr. Eliona Kimaro ilifika hatua akaomba msamaha. Baada ya kuomba msamaha akatoka na kuweza kumsamehe, akasema kwamba ameweza kumsamehe. Lakini wewe kwenye mazungumzo ukasema kwamba kwa nini asingemuita ofisini akatolea msamaha wake ofisini, badala yake amekwenda kusemea kanisani. Kwa nini uliamua kusema hivyo? Na ulishutumu pia kuhusiana na masuala ya ajira. Hii ilikuwaje?
Nilichosema mimi ni kutoa elimu kwamba kuna watu wengi ambao wamesimamishwa likizo, I mean. Kusimamishwa ndio kitu cha msingi. Hata serikalini ukikosea upewi likizo. Likizo ipo kwa mujibu wa sheria, ni mambo ya kiutawala, ni mambo ya ofisi, ni mambo ya uongozi. Likizo, kusimamishwa. Lakini likizo zipo kisheria. Hazipo likizo ambazo hazieleweki, ndio nilichosema mimi. Na kama amepewa likizo na watu wakataka kumsamehe, ni alipewa likizo kwa barua huyu. Aliyempa barua msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo Mwangomola. Hao ndio wangerudi tena, kurudisha tena barua ujue, sio kiongozi ajifanye kama yeye hayupo ujue, kama hakuwa nao. Ni maagizo ya kwake ujue. Maagizo ya ofisi hata kifanya aliye chini yako ndio ya kwako wewe ujue. Ndio maana nikasema hapa pana sanaa inatengenezwa tena kwamba wale waliompa barua ndio waonekane wabaya. Na umeona hata alivyosema pole mwanangu. Yaani wewe unichome msumari wewe alafu unipe pole. Sio mambo ya ajabu hayo. Kanisani hautakiwi sanaa ya namna hiyo. Huku ndiko kanisani wapendwa. Ndio nilichosema mimi, sanaa kwenda kufanya kule Kinyerezi, watu walikuwa na sikukuu yao ya kumshukuru Mungu, mchungaji Metili amepona ajali, wanapeleka kilio kule. Hili ni jambo la kiofisi, niliwaambia wazi. Mimi nilitoa elimu, sio kwamba nawalaumu. Nilitoa elimu ambayo hili tatizo lilileta mtafaruku. Mtafaruku umesababishwa na viongozi kwa ajili ya sanaa yao. Mara nyingi kiongozi huyo mkubwa huyo anatoa amri alafu anakimbia. Anamuinda mtu hapa. Mtu afanye aonekane ndio mbaya. Mara nyingi sana ili abaki mioyoni mwa watu. Sio mara chache. Sisi wote niliwaambia tulipewa barua za namna hiyo. Tukanyamaza mwaka mmoja. Sasa anaendelea kina Dr. Mriuka amesimamishwa, amepewa likizo wala haijulikani lini. Kina Kibiki, kina Steven Mpalange, wengi tu. Kwa nini huyu aende yeye mwenyewe avae na kofia amrudishe kule Kinyerezi? Mimi ndo nikasema hapa kuna nini? Maana likizo sio jambo la kiibada, likizo sio jambo la kiroho, likizo ni jambo la kiofisi. Nilichotoa mimi ni utaratibu wa kiofisi kwamba unakiuka, tunashindwa kuelewa. Kuna watu watoto wa mfalme wanapendelewa, kuna watu wa kuonewa. Ndio tukasema kama kweli nguvu ya umma, yale mabango ndio aliyofanya Dr. Kimaro arudishwe kwa msamaha wa ibada ambayo haijatokea ujue. Msamaha wa kiibada. Sasa tunatamani na sisi wenzetu wengine waliosimamishwa tufanye nguvu ya umma, tuandamane warudishwe hivyo hivyo pia. Na ndio tunatamani tufanye hivyo hivyo bila kung'ata maneno. Akirudishwa Dr. Kimaro kabisa wazi, na sisi tunaandamana. Maandamano ya amani, tutaomba ruhusa serikali tufanye maandamano ya amani juu dhidi ya uonevu, dhidi ya upendeleo, dhidi ya ukabila ujue, dhidi ya watoto wa mfalme na watoto wa watwana. Kwa hiyo nilichosema ni hii, utaratibu ulikiukwa. Na yuko wapi? Amesamehewa kule Kinyerezi, umeona amerudi Kijitonyama, yuko wapi? Ila yeye wamewapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi nimeamua kuisema hii ili watu waone kina Dr. Mriuka wapo, hawajui, wametelekezwa tu, kina Kibiki wapo, kina Steven Mpalange. Mwaka wa 20 Steven Mpalange hajaambiwa kosa lake rasmi ni lipi huyu. Yuko nje na anatabika, anateseka. Akina Kibiki wengine sisi tuliondoka wenyewe, na kiongozi hastuki, unaandika barua ya kuondoka hastuki. Kina Pawa ameondoka wenyewe, kina Naori Chuma ameondoka wenyewe. Wachungaji unakuta wamejazana pale Mbezi Beach watatu. Wakati Bunju anapewa mchungaji mmoja tu, Lusekelo anapewa peke yake. Bunju na Boko, sharika kubwa anapewa na Mbweni mtu mmoja. Wengine wamejazwa watatu, utafikiri wanataka kuanzisha timu ya mpira. Ndio nilichosema mimi. Nilichosema kwamba taratibu kuna upendeleo, kuna double standard ambayo sio sahihi kwa kanisa. Unaleta mtafaruku, serikali inatushangaa. Sasa hao wanasema huyu kichaa, yeye mwenyewe anaenda kuambia watu huyu kichaa, kichaa uliniajiri miaka 30 kwa kanisani kichaa, mpaka nimestaafu mwenyewe kwa hiari. Unaajiri kichaa, ukiajiri kichaa basi na wewe kichaa pia. Unaajirije kichaa? Na anayethibitisha kichaa nani? Daktari, wewe daktari. Mtu akisikia ananiambia kichaa anaweza kumchukulia hatua. Anayethibitisha kichaa ni daktari. Ambayo kichaa na mke wangu. Sasa huyu ni mke wangu wa pili. Mtoto anasema huyu ana kichaa, huyu mke wangu wa pili ujue.
Maana mke wangu ndo anathibitisha ujamaa na kichaa. Wewe ukikurupuka ukisema basi ni mke wangu ya pili. Wewe nilichosema pale ni hii sanaa iliyotengenezwa kwamba anarudishwa mtu nje ya utaratibu na kanuni ya nini ya kanisa. Kanisa ukipewa hiyo likizo isiyoeleweka, kurudishwa unapewa tena barua, jambo la kiofisi sio la kiibada. Washirikishwe watu wote, wengine walie, mtafaruku, taharuki wapi? Na niliwaambia hii sanaa iko wapi? Yuko wapi Dr. Kimaro? Karudishwa pale Kijitonyama. Yuko wapi? Na sisi tunasubiri arudishwe na watu wengine warudishwe kwa nguvu ile ile ya umma. Na mimi nitawaongoza watu nguvu ya umma. Tuomba kibali cha kufanya maandamano ya kuondoa uonevu na double standard watu na kubagua watu na ukabila. Wanasema huyu anataka kuleta ukabila, anataka kuwaleta watu wa pwani. No, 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 no. Hey, sisi tukitaka tunaondoa uongozi sio kwa ukabila, kwa katiba. Katiba ndio inaondoa uongozi. Na tunajua katiba ambayo watu wameingia kwenye uongozi huu ya 2012 haikuwa katiba, ilikuwa kanuni. Katiba ni 2016. Maana yake aliyepo hayuko kihalali. Tukirudi kwenye katiba, huko tusiende huko, tunanyamaza. Ndio nilichosema mimi.
Sawa. Tunamshauri nini Kimaro sasa?
Asubiri afuate utaratibu wenyewe kama sanaa yao walivyofanya, wasubiri sanaa yao itakavyoisha. Hii movie yao bado ile ilikuwa part 1. Tunasubiri part 2, anarudishwa wapi? Wewe wasubiri movie yao waliotengeneza huyu. Ni mshauri vipi? Wametengeneza movie, walikuwa wanamtafuta mtu, movie imegoma, Sterling kafa. Movie haiendelei. Kwa hiyo wasubiri sasa, watafute Sterling mwingine. Walikuwa wanamwinda pale msaidizi wa askofu ndo ampachike hilo jambo. Sasa Mungu amemtetea, amempigania. Sterling kafa, movie lao limegoma huyu. Watu wameliangalia limewatia kichefuchefu. Wasubiri wenyewe watengeneze movie lao lingine. Na sisi tunalisubiri. Hii part 1 imepita. Part 1 ilikuwa kusimamishwa. Ile amepewa barua. Part 2 kurejeshwa kule Segerea. Hii movie lote Kinyerezi. Part 3 tunalisubiri sasa. Kwa hiyo asubiri movie yao. Na watafute Sterling mwingine na msimamizi wa hiyo movie, kiongozi wake kule, wasubiri. Na sisi tunalisubiri ile movie. Anarudi Kijito. Na anamrudisha nani? Asimrudishe kiongozi mwingine. Yule aliyemsamea amrudishe yeye. Maana amewaruka waliompa barua, msaidizi na Mwangomola mkuu wa jimbo amewaruka. Akaenda mwenyewe, aonekane bwana huyu mpole, Mungu ana mvumilivu, ana rehema sana huyu, ndio anachotafuta kiki aingie mioyoni mwa watu. Sasa tunataka amrudishe yeye. Wale tena wameshapigwa chini wale. Aende akamrudishe yeye, hawa wabaya. Nasubiri asubiri movie part 3. Na sisi hatufi, tunasubiri ile movie part 3. Sisi kwa Endless Love, si Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor, Jitendra, tunasubiri ya movie ya zamani. Tunakwenda kuangalia New Chooks, Empire, Everon, Driving In, miaka hiyo ya nyuma. Tunataka kukutana akina Shashi Kapoor, akina Jitendra, akina Amitabh Bachchan. Sasa hivi hapa tunataka tuangalie movie hilo la nani? Ndio tunasubiri. Mimi wala si shauri chochote. Movie lao wamelitengeneza, tunasubiri itakavyoisha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.